يا ذا الجود والإحسان، ثبت قلبي على الإيمان، نرجو عفوك والغفران.
Warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان.
Alhamdulillah wassalatuhu wasalamuhu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ma'ashir al-hadirin, فها نحن انتسبنا في هذا المسجد وفي هذه الساعة لأجل أداء صلاة العصر. نسأل الله أن يتقبل صلاتنا. وما الفقير الذي أمامكم بأنه عالم سوى أنني تلميذ من تلاميذ، ولكن كنت أمامكم امتثالا لأمر أساتذتي، وامتثال الأمر هو من سلوك الأدب. وأتمنى لو كنت أجيد اللغة الصومالية أن أتكلم باللغة الصومالية، ولكن أهل الله فلا يطلبون التفاسير ولا المعاني، لأن الله سبحانه وتعالى يلهمهم كلامه وكلام رسوله. نتكلم معكم باللغة السواحلية وعذرا منكم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, tuko katika msikiti Masjid Sahaba kutekeleza sala ya alasiri. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie sala yetu, na tuko katika muntasifi shahri Ramadhan, kati mwa mwezi wa Ramadhani. Wama adraka ma Ramadhan, nini Ramadhan? Ma maana kalimatu Ramadhan? Nini maana ya kilma cha Ramadhani? Kilma cha Ramadhani ikhtalafa alulama, wanazuoni wamekhtalifiana kuhusu kilma cha Ramadhani. Faminhum man qala ismu min asma'i llahi subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba Ramadhan ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad ruwiya anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala la taqulu jaa Ramadan wa dhahaba Ramadan, bal qulu jaa shahru Ramadana wa dhahaba shahru Ramadana, fa inna Ramadana ismu min asma'illah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilipokewa riwaya kwamba alisema msiseme umekuja Ramadhani na umeenda Ramadhani, bal semeni umekuja mwezi wa Ramadhani na umeenda mwezi wa Ramadhani. Hakika kalima cha Ramadhani ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usitengee katika majina 99. Mwenyezi Mungu majina 99 ina hawasi yake mbali, lakini pana majina mengine ambayo ya Mwenyezi Mungu hakutaja katika 99. Wanazuoni wengine wakasema la, Ramadhanu ismun lishahri karajab wa Shaaban. Ramadhani ni jina la mwezi hunu ambao kwamba tulioko, kama jina la Rajabu na jina la mwezi wa Shaaban. Walakin ikhtalafu fi ishtiqaqi hadha al-ism, lakini wanazuoni wamekhtalifiana. Naam, ni jina la mwezi hunu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani jahilia alikuwa ukiitwa an-natiq. Mwezi wa Ramadhani, hadha al-shahr kana fi jahiliya yusamma bin-natiq linatqihim bishiddati, ukiitwa an-natiq, kupasua. Alikuwa ni mwezi mzito sana. Kisha Waarabu walibadilisha majina ya miezi, kila mwezi ukawa unapewa jina ala ma yuwafiqu min tilka al-ayyam. Fawafaqa shahr Ramadan ar-Ramdhan fasummiya Ramadan. Wanazuoni wakhtalifiana, wengine wakasema Ramadhanu min ar-ramd, ni kutokamana na kilima cha ar-ramd bisukuni al-mim. Waqalu ar-ramd huwa al-mataru alladhi yaji'u qabla al-kharif fayaghsilu al-ardha min al-ghubari thumma yaji'u al-kharif. Kwamba Ramadhan asili yake kutokana na ramd. Ar-ramd au ar-ramdha ni mvua ambayo kwamba inakuja kabla msimu wa mvua ikasafisha ardhi. Fawafaqa hadha al-ishtiqaq bima fi Ramadan, wa Ramadan yaghsilu abdana ibadillahi subhanahu wa ta'ala. Na mwezi wa Ramadhani ukiufunga unaosha mwili wa waja Mwenyezi Mungu minadhunubi, kutokamana na madhambi. Wa baadhuhum dhahabu, na baadhi ya wanazuoni wengine wamesema Ramadhanun min ar-ramdhi ay al-harr, kutokamana na joto, yani walismu ar-ramdha, joto, kwa sababu ule mwezi wa Ramadhani ulipopewa jina la Ramadhani yaliafiki siku za joto. Walianna Ramadhana yarmudhu dhunuba, Ramadhan yarmudhu dhunuba min ibadillahi subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi nyingine imekuja salatu al-awabina idha ramidat al-fisal ay harakatuhum ar-ramdha'u ajwafahum. Yani mwezi wa Ramadhani umeitwa mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya joto. Hivyo hivyo jina hili linafikiana, wasomu Ramadhan yarmidu dhunuba, kuchoma madhambi ambayo kwamba alanao mja wakati akifunga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imepokea kwa yeye kwamba sumia Ramadhan Ramadhanan liramdhihi aldhunuba. Wengine wakasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kulainisha, kama kwamba wao wanasema ramadtu an-nasla ay daqaqtuhu baina al-hajarain liyariqa, nimelainisha upanga, yani nimeugonga baina ya majiwe mawili ili upate kuwa laini. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani mtu akifunga nao anakuwa laini, moyo wake unakuwa ni moyo wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ishtiqaqi ya mwezi wa Ramadhani ambayo ni mwezi mtukufu. Yatakikana sisi tupokee mwezi kama huu na tutekeleze yaliyomo ndani yake. Idha Ramadhanu ata muqbilan faaqbil wa bilkhairi yustaqbalu la'allaka tukhtiruhu qabilan wa ta'ti bi'udhrin fala yuqbalu. Idha Ramadhanu ata muqbilan, Mwezi wa Ramadhani utakapokuja, faaqbilhu wa bilkhairi istaqbalu. Faaqbil, ulekee, upokee mwezi wa Ramadhani. Na upokea vipi? Na hufurahikiwa vipi mwezi wa Ramadhani? Mwezi wa Ramadhani bilkhairi yustaqbalu, hufurahikiwa kwa mambo ya kheri kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyotufundisha. Wakati ikiingia Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amali zake akizifanya kwa wingi zaidi, itikafu akikaa kwa wingi zaidi, Qur'ani alikuwa akisoma kwa wingi zaidi. Jibril alikuwa akija wakisoma Qur'ani, fayudarisuhu alqur'ana, wakisoma Qur'ani na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa kana ajwadu nnas, na Mtume alikuwa ni mpaji watu, lakini katika Ramadhani akizidisha. Mtume alikuwa akipenda kutoa kama hadithi iliyokuja nyingi. Mtume ma suila anil islami shay'an illa a'tahu, fa'ata rajulan ghanaman baina jabalayn faraja'a ila qaumihi faqala ya qaum aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqata. Mtume akitoa, Mtume alikuwa haombi kitu ila naye akitoa. Mtu akimwambia Rasulullah nipatie kadhaa, akitoa akimpatia. Hata kwa Mungu yake ameletewa zawadi, kwanza kupokea mtu akimwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpatia. Hadithi iliyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kila aombapo katika Uislamu maskini akimwomba akimpatia. Siku moja alimpatia mtu mbuzi ambao wamejaa baina majabali wawili, takriban mbuzi 5,000. Yule jamaa akarejea kwa watu wake akamwambia, watu wangu, silimuni, kuweni Waislamu, fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqata.
صلوا على النبي.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa tena haogopi ufakiri, lakini katika Ramadhani Mtume akizidisha. Mtume katika Ramadhani alikuwa akizidisha. Wakana ajwada bil khair fi Ramadhan, ajwada bil khair min ar-rihi al-mursala. Mtume katika Ramadhani akifanya upai kuliko ule upepo ulioathiriwa, isar al-isar, kimbunga. Mtume alikuwa zaidi. Qur'ani fi kulli lailatin kana yalqahu Jibril fayudarisuhu al-Qur'an. Kila siku, kila siku Jibril akija akisoma Qur'ani na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani yatakana tuzidishe mambo, mwezi mtukufu. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu biqudumi shahri Ramadhana, Mtume akiwapa bishara masahaba wake kwa kuja mwezi wa Ramadhani. Waqala ulama hadha alhadithu dalilun ala tahniyati almuslimina liqudumi Ramadhan. Na wanazuoni wanasema hadithi hii nitakayoisoma kwamba ni dalili Waislamu kupeana tahnia, pongezi katika kuja mwezi wa Ramadhani, kupitia katika moja kwa Ramadhani mubarak. Falamma jaa Ramadhan bashara ashabahu wa qala qad ja'akum shahrun 'azim, shahrun mubarakun, fakataba Allahu alaykum as-siyam fihi tuftahu abwabu samaa fihi tughlaqu abwabu al-jahim wa tughallu ash-shayatin wa fihi laylatun khairun min alf shahr man hurima khairaha faqad hurim. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleza masahaba wake kuhusu mwezi wa Ramadhani, awabashiria, awapa pongezi kwamba umekuja mwezi mkubwa, mwezi mtukufu, mwezi uliobarikiwa, shahrul mubarak, mwezi uliobarikiwa kwa kila kheri. Kila ulifanyalo katika mwezi wa Ramadhani ni kheri, kila unalofanya katika mwezi wa Ramadhani ni kheri. Naumu saim ibada, Wa samtuhu tasbihu wa amaluhu mudhaafa wa dhunubu maghfuru. Mwezi wa Ramadhani, hata kule wewe ukalala baada ya kwamba umesoma Qur'ani umetoka ukalala, ni ibada. Ukanyamaza katika mwezi wa Ramadhani baada ya kufanya kazi na kusoma Qur'ani, ukatoka ukanyamaza tu, ni tasbih. Shahru mubarak, ni mwezi ambao kwamba uliobarikiwa. Shahru Ramadhan la mathila lah, mwezi wa Ramadhani hauna mfano. Mmoja katika masahaba akamwambia Rasulullah, niusie nini? Akamwambia sum shahr Ramadhan, shahr Ramadhan la mathila lah, funga mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani hauna mfano. Shahru mubarak, ni mwezi wenye kubarikiwa. Kataba Allahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amewaandikia nyinyi kufunga. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina, kutiba alaykum siyam. Tena Mwenyezi Mungu ameleta kutiba mabniun majhul, ambayo naibu fa'il yake ni asiyam. Ame fa'il ameondoshwa kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kalima hii ametumia mengine, kataba Allahu an la yaghlibanna alaykum, lakini kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye shida, ni mwezi ambao unapata tabu wa muumini, Mungu akajiondosha yeye asionyeshe katika karaha kwamba yeye amekupatia mazito. Na hii ndio kaida balagha. Kataba Allahu alaykum, Mwenyezi Mungu anafaradhia fihi, katika mwezi wa Ramadhani, tuftahu abwabu janna, milango ya pepo yafunguliwa, wa tughlaqu abwabu niran ya jahim, na milango ya moto yafungwa. Milango ya moto yafungwa, milango ya pepo yafunguliwa. Wa fihi tughallu shayatin, na mashetani hufungwa. Wa fihi, na katika mwezi wa Ramadhani, lailatun, pana usiku, khairun min alfi shahr, ambayo ni Lailatul Qadri. Man hurima khairaha faqad hurim, mtu ambaye alokoseshwa Lailatul Qadri basi huo ndio amekoseshwa, hapatikani la khair, hana jambo la khair la kulipata. Man ruhima fi Ramadhan fahuwa almarhum, wa man hurima khairahu fahuwa almahrum, wa man lam ya'khudh az-zada minhu fahuwa malum. Mtu ambaye kwamba Mungu atamrahamu katika mwezi wa Ramadhani, basi huyo hakuna tena na kumpata, basi khalas, ndiye amesha faulu. Umeisha faulu wewe. Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani akuangalia biaini rahma, kwa jicho la rahma, akakuingiza katika wale ambao kwamba wenye kuwatahuri na moto. Lianna lillahi fi kulli lailatin wa fi kulli yawmin wa lailatin min Ramadhan utaqaa min an-nar. Mwenyezi Mungu ana watu anawaata na moto. Kuapa na moto ni kwamba ile mlango wako motoni unafungwa, inafunguliwa mlango wa pepo. Kwa hivyo ukirehemiwa katika mwezi wa Ramadhani fahuwa marhum, wa man hurima khairahu fahuwa mahrum. Na mtu ambaye kwamba alokoseshwa kheri ya Ramadhani, baraka za Ramadhani, akawa yeye Ramadhani imepitia sabahala, basi huyo hana tena kupata kheri, hana jambo ambalo kwamba atalifanya ataweza kupata la kheri ikiwa amekosea kheri ya Ramadhani. Wa man lam ya'khudh zada fihi lilmaadi fahuwa malum. Na mtu ambaye kwamba hatatukua zawadi katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya akhera, fahuwa malum, huyo amelaumiwa. Ndio ile kipande kimoja katika hadithi Jibril, حينما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرقي المنبر فقال آمين آمين آمين، وسئل عن قوله آمين آمين فقال قد جاءني جبريل فقال من أدرك رمضان فلم يغفر له رغم أنف من أدرك رمضان فلم يغفر له. Ameangamia mtu ambaye kwamba ameikuta Ramadhani na yeye ana afya yake Akaweza kufunga kisha asitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu katika Ramadhani, huyo ameangamia. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi, faman lam yarbah fi shahr Ramadhan falam yarbah abada, wa man lam yataqarrab min Allah fi shahr Ramadhan fahuwa ala bu'dihi lam yabrah. Mtu ambaye kwamba hatopata faida katika mwezi wa Ramadhani, basi fala yarbah, huyo hatapata tena umri ya faida katika amali yote. Waman lam yataqarrab fihi min maulahu, na mtu ambaye kwamba katika mwezi wa Ramadhani hakujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hakuweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, fahuwa ala bu'dihi falam yarbah, falam yabrah, umri yake atakuwa yeye uko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billahi min dhalik. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Bulughu shahr Ramadhan wa siyamuhu ala man aqdarahu Allah alayhi ni'matun adhimatun. Kufika mwezi wa Ramadhani na mtu akaweza akafunga kwa yule ambaye Mungu amemwezesha kufunga, basi ni neema kubwa. ويدل على هذا حديث ثلاثة الذين استشهد اثنان ومات الثالث منهم على فراشه بعدهما. Na kabisa hili hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pana watu watatu walikwenda jihadi, istushhida ithnani minhum, watu wawili wakafa shahidi, wamata thalithu ala firashihi ba'dahuma, watatu akarejea akaishi kisha akafa tu kama mauti ya kawaida. Faruya fil manami sabiqa, huyu alokufa kitandani akaonekana katika usingizi amewapita wale waliokufa mashahidi. Wale waliokufa shahidi, yeye hakufa shahidi, lakini akaonekana kwa ile thawabu za akhera aliyokuwa yeye yake ni nyingi zaidi kuliko wale ambao kwamba waliokufa mashahidi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaysa salla salatan kadha wa kadha salatan, je, hakusali baada yao sala kadha na kadha? Wa adraka Ramadhana wa sama asamahu, na akaudiriki mwezi wa Ramadhani na akafunga. Kama naam, alisali na alifunga Ramadhani. Walladhi nafsi biyadihi lianna bainahuma la ab'ada mimma baina as-samai wal ard, baina ya wale wawili na huu mmoja, wallahi wako mbali sana baina kuliko mbingu na ardhi, kwa sababu hunu yeye baada ya hapo aliwahi mwezi wa Ramadhani akafunga, wale kushakufa, aliwahi akasali, wale kushakufa. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ukawa ni sababu wa kumtukuza yeye, kumpa daraja. Mwezi wa Ramadhani mwezi wa kheri. Fakulu washrabu hania bima aslaftum fil ayamil khaliya. Al-Imam Mujahid asema nazalat lisaimina. Hii aya Al-Imam Mujahid asema imeshuka kwa wale wenye kufunga kwamba kuleni katika pepo na muone kwa zile mnaotanguliza kutokana na ayamu khaliya za duniani, na kule kufunga kwa chakula ni kule kwa atakunwa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa badali. Man taraka ta'am, man taraka fi dunya ta'aman wa sharaban wa shahwatan awadahu Allah bima indahu sharaban wa ta'aman la yanfudu wa azwajan lam yamutna abada. Mtu ambaye kwamba katika dunia ataata chakula kama tunavyoata sisi, Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwao, ataata kunywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ataata kufanya tendo la ndoa na bibi yake mtana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia yeye badali kesho Kiyama.
Chakula ambacho kwamba hakina riziki, kinywaji ambacho kwamba hakina riziki, na wake ambao kwamba hawatakufa milele. Maasha hadhirin, ndugu zangu, nashukuru kuweza kutupatia wakati wenu kusikia mawili matatu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alitujalia. Kwa hivyo tuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu ni wakati wenu, iwe ni fidia ya moto wenu kesho kiyama insha Allah. Na kama nilivyoshiriwa kwamba sikuja peke yangu hapa, bali mimi ni mwanafunzi, tuna mashehe zetu tumekuja na wao, wamenikadirisha mimi nizungumze kwa haya machache. Basi atanyuka shekhe letu Ishaq Mu'taman, imma litaarif man jaa ma'ahum insha Allah, wa huwa ibnu sheikhina al-Imam al-Rahil الشيخ أستاذ محمد كما تعرفونه.